Pande, nini shida? Ngoja nikwambie. Huyu dada alikuja amekata tamaa kutafuta kazi. Alipokuja hapa nikamwambia hivi, nenda kalete vyeti vyako. Ninakukabidhi. Hivi nimekwambiaje hata sikumbuki. Kwa kifupi, kuna watu nataka waponywe. Unajua unapotendewa kuna watu wanapona kupitia nini? Nilikwambiaje siku hiyo? Nilipokuwa
Uliniambia kwamba unaamini, nikakwambia ndio naamini.
nimekwambia unaamini? Wangapi leo wanaamini nitakachotamka kitatokea? Shida watu, mwambie mwenzako hii sura sio yako. Amini ukabadilike bana. Mwambie amini ukabadilike. Acha cha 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 cha. Nikakwambiaje?
Ukaniuliza unaamini, nikakwambia ndio naamini.
Ehe.
Nikagonga kwenye kiganja chake mara 7.
Nikakwambia gonga kiatu mara 7.
Nikagonga kwenye kiganja chake mara 7.
Sio kwamba nina kibole nimekupa. Nimekwambia tushika mkono wangu mara 7.
Ni mkono wake tu nilinyambaza.
Kwenye mkono wa mtumishi kuna mafuta. Natamka hivi, kwenye mikono ya watumishi iko mafuta. Ay. Ukagonga mara ngapi?
Nikagonga mara 7.
Mara 7.
Ndio mafanikio ikaanzia hapo mpaka hapo unaponiona hivi.
Mafanikio ikaanzia hapo. Ulitafuta kazi kwa muda gani unahangaika tu?
Nimehangaika kweli, nikakata tamaa.
Na wewe ni msomi.
Nikaanza kuja kwenye maombi, baadaye nikawa nakuja na vyeti, nikachukua hatua, nikaomba kazi mahali. Yaani nimeomba sehemu 4 tofauti. Haijapita hata wiki nikajibiwa. Nikaja nikaanza kule nikafanya fanya, nikaona hali sio nzuri, nikarudi kwa mtumishi. Kila hatua naompitia kama ni mbaya narudi kwa kila nikirudi huku.
Ukiona hali mbaya unarudi kwa mtumishi. Ukiona mambo yaende unakuja hapa. Ukiona mambo yaende unagonga madhabahu. Nataka niseme leo gonga tena mwamba. Huo mwamba uliogonga itoi maji, leo rudi tena gonga itatoa maji. Hizo vitu umeona itoi kazi, nataka nikwambie rudi tena gonga mwamba itatoa maji. Hiyo mifugo unaona Isaya haileti baraka, nakwambia rudi tena mwamba itatoa maji. Mungu nisaidie. Ui. Baadaye sasa nikakwambiaje mwishoni, sema kwa kifupi.
Baadaye mwishoni ndio sasa ukanipa imani na ndo nikatembea nayo na ndio mpaka leo naendelea.
Nikakwambia nakukabidhi kazi.
Unanikabidhi kazi.
Nakukabidhi.
Ndio, na nikaendelea kufanya.
Yaani nimekwambia nakukabidhi kazi. Baadaye ukaenda ukasema baba, sasa jamani ni kama umenipa ajira, umeniajiri, umenipa ajira siku mbili tatu. Sijui baba. Nikakwambiaje nakukabidhi nani?
Nikabidhi na kufanya kwa kujiamini.
Fanya kwa kujihami.
Mimi nikamwambia
Na nimekukabidhi kazi. Hapa nimekukabidhi kazi. Nimekwambia hapa nakukabidhi kazi.
Hapana, ni kwenye ile kanisa la hapo chini.
Basi ndio hii madhabahu hiyo hiyo. Kwani mtu ni nani?
Ndio.
Nimekukabidhi kazi.
Ni imani. Umenipa imani ya kusimamia, ukaniambia ukiondoka kwa imani utafanikiwa.
Utafanikiwa.
Ndio.
Nikashika mikono, ukashika mkono wangu.
Ndio,
Nikakwambia pokea kazi.
baadaye nikaendelea kufanya kazi, nikaja nikatoa ushuhuda. Baada ya ushuhuda watu wakawa wananitumia message kwamba hongera Mama Nosi, tumesikia ushuhuda wako.
Hey.
Hongera Mama Nosi, tumesikia ushuhuda wako.
Ushuhuda wako? Wapi?
Nilioshuhudia hapa kumbe wanafungua wanaona.
Kwenye YouTube.
Wakaniambia hongera, nikamwambia ndio. Kwa Elisha ukienda ukiamini utapokea, lakini ukienda.
Wangapi leo wamekuja wapokee vitu vyao? Nani anaamini kitamka atapokea leo? Nani anaamini kitamka magonjwa hayapo tena? Nani anaamini kitamka jambo litakwenda kutokea alikotoka? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Ukapokea kazi na ukaajiriwa,
Nikapokea, ndo naendelea kula matunda.
hata mashavu yamejaa.
Mbona nguo mpaka zinataka kupasuka?
Ngozi Hebu panda, panda. Hebu mwambie mwenzako haya mashavu ndio nayo ya kwako. Acha basi, mbona una udhaifu dhaifu? Mwambie mwenzako haya mashavu ndio nayo ya kwako. Hebu shika shika, mwambie kataa. Yaani natakiwa ukisimama mahali unajisikia. Yaani unajisikia. Au kwa sababu mimi sijapandisha. Naumia kwa ajili yenu. Mnaninyonya sana. Lakini bora mninyonya alafu nimuone Bwana akitembea juu yenu. Wangapi wanaamini leo wataona vitu vikubwa katika maisha yao? Sema amen. Sema amen. Sasa hivi nguo zinapasuka. Zingine huvai.
Ndio, nimeridhika.
Zingine huvai.
Sasa hivi nikilala nalala usingizi mnono.
No. Ulikuwa ulalagi.
Nawaza.
Unawaza nini?
Unawaza shida.
Yaani sikuwa napenda hali niliyokuwa naipitia. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza.
Ulikuwa upendi. Inakuumiza. Nani amekuelekeza kwa Elisha hivi? Naona sasa hivi wacha tu ukichelewa unafika tu.
Nimetoka kazini lakini nikasema potelea mbali siku nyingi sijali.
Lazima nikanyage.
Ndio nikapitia sasa. Nikaliona hata nipate kidogo uendelee kunijenga, imani iendelee kuwa strong. Imani yako ndio itakao kuponya. Sasa wewe ndio poteza muda usipokee.
Hebu cheza kidogo. Wangapi wana imani? Acha niache tu hapa leo. Sema amen. Sema amen. Wangapi wanasema nitatoka leo kwa jina la Yesu? Wangapi wanasema nitatoka leo kwa jina la Yesu? Wangapi wanasema nitatoka kwa jina la Yesu? Kuna baba hapa amevaa nani hivi? Hebu simama. Naniangalia, simama tu. Simama tu. Simama tu. Kwenye paji la uso ninaona roho ya mauti kwenye maisha yako. Na mauti hii, asante mama. Mauti hii inatembea. Na ninaongea kitu cha miaka karibu 10 nyuma. Ninaenda nyuma yako, ninaona wanawake wawili ambao mmoja alikuja akakukopa hela kama kitu kama 50,000, mwingine kama 100,000, kitu kama hicho. Naona katika ulimwengu wa roho. Alikopa kama 100,000 hivi, na alikuja akiwa na shida sana, na nyota yako ilikuwa inang'aa sana na una shine, lakini ninaona 10,000 ambayo imechukuliwa ikapelekwa mahali na alikurudishia. Mwingine alikukopa 10,000, lakini hiyo 10,000 hakwenda kutumia, alipeleka mahali akaweka kwenye chungu. Alipoweka kwenye chungu akainenea, akasema nakupukutisha, nakupukutisha. Kilichotokea, ninaona safari yako katika ulimwengu wa roho. Ninaona kitu kama miaka 10 iliyopita, sio sasa hivi, miaka 10 umeshughulikiwa. Tangu wakati huo ninaona roho ya mateso ikaanza. Namba moja, kuna vitu vilianza kupotea. Yaani naona kama naona tu kitu kama wizi, yaani kama vitu vya kuibiwa, vya kuiba, vya kupotea bila sababu. Lakini iliendelea hiyo kitu kadri siku zilivyoenda, nilianza kuona mikono yako imejaa giza. Baada ya kujaa giza, nini kimetokea? Ninaona unaporomoka. Ulikuwa level ya juu, nakuona uko mahali alafu unaporomoka. Wakati unaporomoka, ninaona katikati wanaandika madeni. Tutamua na madeni. Nini kinachotokea? Ninaona madeni yalitawala kiasi ya kwamba unawaza mpaka kuna siku unakosa usingizi nyumbani kwako. Ninachosema ni kweli?
Ni kweli mtumishi.
Mbona makofi dhaifu? Umwamini Mungu wangu anayefanya? Umwamini Mungu wangu anayefanya? Ninakuona umefika level ya kama unashika chini, maana Mungu alikuinua kwa level fulani. Ulipofika hatua fulani, ninakuona unakimbia mahali kutafuta namna ya kusefu tena maisha kupandisha. Ninaona jangwa likaanza tena kwako kuporomosha. Na kuona unakimbia mahali kusefu ile mapengo. Lakini kinachotokea, inatokea hali ya kutoona hata mia. Kinachotokea kwenye kichwa chako, ninaona unafika mahali unachanganyikiwa, unasema bora kunywa mapombe na kufa, mwisho wangu ni hapa. Kinachotokea, naona kwenye kifua chako kupanda juu maumivu na mateso mpaka kwenye miguu.
Ni kweli mtumishi. Ni kweli.
Sijui bana, au ni watawanyishe muondoke nyumbani. Muondoke nyumbani au muondoke nyumbani au kinachotokea sasa hivi baba, kuna saa moyo unakuuma na unakosa amani.
Ni kweli.
Na naenda mpaka nyumbani kwako, kwa mke wako. Kuna saa hakuna amani kwenye nyumba yenu, ni full match. Mnapishana na mnakosa amani kwa kiwango kikubwa.
Ni kweli mtumishi.
Kinachotokea, kuna sauti nasikia wakati unasema maisha yamekuwa machungu, mimi ni wakufa, sidhani kama naweza kufight tena. Yaani roho ya kukata tamaa. Na kuna saa ukikumbuka ulipokuwa na ulipo sasa, unaona sidhani kama naweza kurudi tena kwenye hiyo level.
Ni kweli mtumishi. Ni kweli mtumishi.
Ni kweli? Niambie, ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa.
Hatujaongea mimi na wewe lakini.
Hatujaongea.
Ni mara yako ngapi kuja hapa?
Mara yangu ya kwanza.
Nyota yako hii hapa iko kwenye chungu. Na huyu ni mwanamke aliyekutesa na amekuonea tu wivu. Na alisema tu nitakumaliza na hukujua mapema. Ninakuona kuna siku kuna mtu anakuelekeza twende mahali, hii maisha sio salama. Kuna sehemu mnaenda, lakini hamna kitu.
Ni kweli mtumishi.
Eh?
Ni kweli.
Kuna sehemu naona mlienda lakini hamna kitu kwa sababu ya uchungu wa maisha. Kuna mtu anakushauri twende mahali. Ni uongo au kweli?
Ni kweli mtumishi.
Alikushauri akakwambia twende mahali.
Ni kweli.
Na mlienda.
Ndio.
Mkaambiwa nini?
Hamna chochote.
Tulikuwepo?
Haukuwepo.
Nilikuwa na wewe?
Haukuwepo.
Hatukuwa pamoja eh?
Ndio.
Mungu wangu. Usiniache ibada hapa. Eh? Eh? Wangapi wanaamini leo wanaenda kuona vitu vya baraka? Kinachotokea, ninakuona unakunywa pombe, naona unalala kitandani mpaka fahamu zinaisha, ukiwa kitandani kwako naiona.
Ni kweli mtumishi, kwa sababu ya mawazo.
Si nimesema hivyo? Na ndio lengo la adui wako kukutesa. Nyota yako ameishikilia na mpaka leo inafanya kazi kwa watu wengine. Wewe hapo huna neema, neema ameizima.
Ni kweli mtumishi.
Huna neema. Na ninakuona baada ya kuharibiwa nyota yako, kuna kazi ulikimbia kuifanya, na kuona ukiwa sokoni, kwenye masoko, na kuona sokoni. Yaani naona tu watu wengi, alafu naona soko, katika ile soko naona watu wengi, namuuliza Mungu anasema alikimbilia kwenye biashara fulani, kuuza masoko, kuuza vitu kwenye masoko, na kuona unauza vitu kwenye masoko. Sikuwepo ndugu, kama ni uongo nakwambia niambie. Katika haya masoko nauza vitu, kinachotokea ninaona ndio hasara ilitokea zaidi, ndio ukakata tamaa.
Ni kweli mtumishi.
Ilikuwa nini?
Ni kweli.
Uliuza nini kwenye masoko? Ulikuwa unauza nini?
Nilikuwa nimefungua duka. Nimefungua duka Dodoma.
Dodoma.
Ndio. Ikafa.
Ikafa.
Ndio. Nikatoka nikaenda Dar es Salaam. Nikaenda kufungua biashara ya nguo.
Ambaye nasema mimi naona soko.
Ndio.
Si nimesema jamani soko? Jamani kwani nilifuatilia maisha ya mtu? Baba niaibishe. Tulikaa na wewe tukaongea.
Hatujakaa.
Tulizungumza na wewe?
Hapana.
Ulinipigia simu?
Hapana.
Niaibishe baba. Maana kuna wengine ni wanafiki hapo. Wanaweza wakasema labda nimemuita mtu nikaongea naye ofisini, ndio sina tabia ya kuonana na mtu ofisini. Hata sitaki. Hata sifai. Lakini labda Mungu akinisaidia naweza nikaweka siku moja kuona watu. Lakini ikitokea ni neema. Hello? Amen. Hello? Amen. Na hiyo kafanya Dar es Salaam?
Nikafanya Dar es Salaam kama miezi 6. Biashara ya nguo. Ikavurugika.
Ikafurugika?
Ndio. Nikatoka nikaenda kufungua kitimoto.
Kitimoto.
Huko huko Dar es Salaam.
Nimesema naona sokoni, mahali kama soko. Si ndivyo jamani watu wa Mungu?
Na ile nikauza kama miezi 4.
Ikafurugika.
Ikakataa.
Ninasemaje, naona alijaribu na kwa nini? Jangwa.
Ndio nikarudi nyumbani.
Kurudi ndio hali ikawa hivyo.
Nilirudi nyumbani. Nika apply kazi TAWISA. Nikaenda TAWISA kama miezi 6. Tangu siku hiyo ikavurugika tena nikaja nyumbani.
Yaani
Wakati naingia kwenye ajira bado siku 3 ndio corona ikaja. Tukarudishwa nyumbani, sijaitwa mpaka leo tena.
Jamani, Mungu ananiambia kwanza wewe ni mpambanaji mzuri sana. Na una bidii na uchungu ya maisha. Na hujamalizwa da, hujamalizwa popote, umemalizwa maeneo ya nyumbani kwako. Umemalizwa maeneo uliopo, sio mbali. Kwa hiyo ulipokuwa unazunguka kote unaondoka na roho ambaye kila sehemu kikanyaga inakuona unachofanya. Okay, ngoja nimalize. Mama kusimama, unasinzia sinzia nini? Wewe unaangalia nyuma. Unasinzia hapa, wewe hapo nyuma. Baba nitakusaidia. Sio kwamba nimekuacha. Sio kwamba nimekuacha. Kwanza unaamini kwamba naweza nikakutoa kwenye hayo matatizo? Baba unaamini naweza nikakutoa kwenye hayo matatizo? Sikiliza, wakati naomba huyu nabii, hata wewe ambao una matatizo kama hayo, daka tu kama inawezekana, na mimi naweza kutoka. Wangapi wanataka kuondoka maana?
Uko tayari? Okay. Usiogope. Unaamini na umesikia wengine kwamba wamesaidika? Umesikia eh? Sasa kama umesikia, nataka iwe kwako. Ushuhuda itoke kwako. Urudi kwenye level yako. Mama umetokea wapi?
Kisongo.
Ni mara yako ngapi kufika?
Ya pili.
Ya pili.
Ndiyo.
Ninaenda nyumbani kwako ninaona gate.
Ndiyo.
Una gate?
Hapana.
Hauna gate eh? Mimi napenda mtu anasema ukweli.
Ndiyo.
Ninaenda nyumbani kwako naona, hebu tuseme gate. Alafu namuuliza Mungu anasema hawajaweka gate, lakini mlikuwa na mawazo ya kuweka gate mahali pa kuingilia nyumba yenu. Eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Sema basi haraka.
Ndiyo mtumishi.
Sikubembelezi bana, nina shida, na mimi na shida. Nina upako na una shida zako. Alafu simtongozi mtu hapa. Nina mke wangu. Uone alivyo. Mke wangu bwana. Kiniringia na mimi naringa na upako wangu naondoka bwana. Sina kusaidia wewe. Siku unapoongea na unasema hey. Okay. Ukicheza na mume wako acha. Kwani kuna shida gani? Umesema take wapi? Kisoma.
Ndiyo.
Ninaona gate ambaye kwenye hili gate ndiko nakuona maandishi ya mateso yenu. Sawa?
Sawa.
Kwenye hili gate kuna gate mlipanga kuweka pale.
Ndiyo.
Niambie ukweli.
Kweli mtumishi.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli.
Okay. Kwenye ile gate naona gate mliopanga kuweka, lakini kila mkipanga matatizo yanatokea, hamuweki.
Ni kweli.
Sema basi kweli haraka bana.
Ni kweli mtumishi.
Ni sauti yako ndio hiyo? Ni sauti ya bibi harusi au sauti ya nini?
Ni kweli.
Ninaenda nyumbani kwako, kwenye geti naona roho ya madeni. Chini naona tumekamata mikono yao. Madeni yanawaandama vibaya.
Ni kweli mtumishi.
Milioni ngapi mnadaiwa?
Zaidi ya milioni 8.
Okay. Kwenye hili geti ninaona vitu vitatu. Ninaona plani ya kitu mlichotaka kununua. Ninaona mna mpango ulikuwa mnunue ploti fulani ya kujenga, yani kuendeleza maisha, ploti. Naona tu ploti. Kwenye hii ploti naona gari nyeupe, lakini naona cheni imefunga.
Ndiyo.
Alafu naona gari cheni imefunga. Kila ikitaka kuja kwenu haifiki.
Ni kweli mtumishi, tumeanza kujenga fremu ila haiishi.
Eh?
Fremu ya duka.
Mmeanza kujenga nini?
Fremu ya duka. Duka.
Frame ya nasema naona plot.
Duka.
Lakini kuna vitu yani mnataka haiendi. Mna nini?
Tumeanza kujenga fremu lakini haiishi.
Kwenye hii gate naona gari katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo.
Mna ndoto ya kuwa na gari? Ninaona gari ambaye kila ikitaka kuja kwenu haiwafikii.
Ni kweli mume wangu alishatuma milioni 20 daa kwa mtu anayeuza magari miaka 3 iliyopita, mpaka leo haijaja.
Narudia tena, naona gari. Hii gari kila ikitaka kufika haifiki. Kinachotokea wanakuambia subiri.
Ni kweli mtumishi.
Subiri, eh?
Ni kweli.
Subiri. Subiri.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli mtumishi.
Gari hii ipo lakini imeshazuiliwa isiwafikie. Tatizo sio mtu wa kule, tatizo ni mtu aliyowafunga.
Ni kweli mtumishi.
Na hiyo gari ilishasikika mnanunua. Sio mimi na taarifa, inasikika, imesikika. Kwa hiyo mlifunga.
Ni kweli mtumishi.
Mna miaka mingapi mnasubiri gari?
Toka tumehamia hapo ni mwaka wa 3 na tulikuwa tunasema tukihamia tutahamia na gari yetu.
Na mmetuma hela
Alituma ndio milioni 20.
milioni 20.
Ndio.
Hamna gari. Na sasa hivi mnadaiwa madeni karibu milioni 8.
Ndio. Ndio.
Piloti naiona mmewekeza, yani kama mnanunua kitu kama ile mmewekeza. Mnaweka frame, mmeshindwa kumaliza.
Ndio mtumishi.
Mnataka kuweka biashara gani hapo?
Supermarket na duka la dawa.
Na imezuiliwa. Ninakuona wakati mwingine unaumia, una maumivu kwenye moyo. Kila ukikumbuka na kuona unalia mwenyewe.
Ni kweli mtumishi. Ni kweli.
Nilikuwa kuja kwako?
Hapana.
Nilikuwa kuja nyumbani kwenu?
Hapana.
Ni mara ngapi kuja hapa na wewe?
Ndio mara ya pili.
Mara ya pili leo. Umetokea Kisongo?
Ndio.
Sehemu gani Kisongo?
Culture.
Culture.
Ndio.
Culture ni wapi?
Mbele ya kwa channel.
Mbele ya kwa channel.
Ndio.
My God. Unaamini Mungu anaweza akafurumua vile vitu vikatokea vyote?
Naamini.
Chagua moja, tumalize, niachilie roho ya uwepesi kuachilia madeni, au tuamuru gari ije, au tuamuru mashelfu yatokee. Ipi kitangulie?
Vyote mtumishi.
Mbona imekuwa giza? Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Leo na upako wa kuwanyanyua watu kinabii, kuwapa vitu vyao. Shika sadaka pandisha juu haraka. Shika pandisha juu. Dakika chache zilizobaki lazima utamwona Mungu. Sema amen. Weka juu. Shika sadaka yako haraka, shika basi, shika. Sema asante Roho Mtakatifu.